Yeah, I knew it in the first half. It was one lapse of concentration, but we played well. We created chances, we created moments, and then of course to be 1-0 down and they break the momentum of the game, goalkeeper going down, wasting time and not allowing us to get into a rhythm. But of course, much better second half where we put them really under pressure. But also well done to Mashujaa, breaking the momentum, wasting time. I don't want to say well done, because this is dark arts of football. But okay, they have to do what they have to do, and we have to rise above everything. We know Mashujaa had a big bonus today falling from the sky. So, we have to rise against these things to collect our 12 points, that is the games in hand.
If you had to take it back, there anything that you have done it differently? He would have done it different in this game.
No, nothing differently. Like I said, it's 12 points we're fighting for now, 9 to go. 2 days match, 2 days match. Hopefully we get Chasambi back. Hopefully we get Fabrice Ngoma back. Hopefully we get Ahoua back just to refresh the squad, because a very intense match in South Africa, coming back, changing. A very intense match today, playing over 90 minutes because of their time wasting. And of course, now it's about recovery and getting the players ready for the next game, which is going to be a very tough one, JKT.
Any lesson that you have got, especially on the title race?
Now, a lot of lessons, when we prepare the players for such type of matches, that games in hand doesn't mean that it's points. You have to fight for the points. And that is what the players did today. They fought right up until the end. We went risk, we went all out, 2 strikers, 1-6, no fullbacks to try to get the goal. And alhamdulillah, we managed to get it in the end.
You must be so tired. Congratulations, coach. All the best.
There's no time for being tired. We prepare JKT tonight. We analyze this game. We prepare JKT tonight. My staff, we beast. Tonight we're going to work, and the players have to rest. Tomorrow, a training session for those that didn't play, and we go again. Thank you.
Thank you so much. Kocha, poleni kwanza kwa kupoteza mchezo, lakini wapi unadhani pengine ilikuwa ngumu kwenu walau kutetea kile ambacho mlikuwa mmekianzisha? Mliongoza goli moja kipindi cha kwanza, lakini full time mmepoteza alama zote tatu.
Kweli haukuwa mpango wetu kupoteza hii mechi. Tuliweka mpango mzuri, tuliandaa timu kuweza kupata matokeo. Tulikuwa tunahitaji pointi 3 kwa sababu tunahitaji pointi kwa sababu sehemu tulipo sio nzuri. Kwa hiyo tuje kuongeza pointi ili tuwe sehemu salama, lakini mpango kwa sivyo umeenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo mimi matokeo nimepokea, pia makosa yametuadhibu. Tumefanya makosa, tumeweza kuadhibiwa. Kwa hiyo tunastahili kuadhibiwa, hakuna tatizo lolote.
Nini hasa mlikuwa mmekijadili hasa baada ya kadi nyekundu kwenye switch mlioifanya kwa golikipa?
Tulikuwa hatuna jinsi kwa sababu tayari tumefanya mistake kwenye sub, kwa hiyo tukaamua tumteue mchezaji mmoja ambaye mwenye tabia ya golikipa. Kwa hiyo tukaweza kumpa Gama nafasi hiyo na amefanya vizuri, lakini vile vile pia mpango ulikuwa mzuri mpaka kama ulivyoona mwenyewe mpaka dakika za mwisho Simba ameweza kupata ushindi.
Nini unakiona hasa kwenye mbio za kusalia ligi kuu msimu huu na pengine kumaliza nafasi bora zaidi baada ya kupoteza leo?
Bado nafasi tunayo, tuna mechi tatu, tunatoka hapa tunaenda kucheza na Kagera, tunahitaji pia kupata pointi. Tumekaa tumekubaliana na walimu, focus ambayo tuko nayo na kazi ambayo tuko nayo ni kupata pointi mechi sehemu yoyote, iwe nyumbani iwe home. Kwa kama ulivyoona tumeweza kuwapa changamoto Simba na kweli kwa mpango wetu. Kwa hiyo ina maana tunajiandaa sasa hivi kwa mechi ijayo. Mechi ijayo tuko na Kagera. Kwa hiyo tunajiandaa akili yote na focus yote sasa hivi kwa Kagera.
Shukrani sana, ndio mpira, kila laheri.
Football, asante sana.